Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni huzuni kwa huyu Mama Nur, hivi vita ambavyo viko baina yeye na DTB, kwa sababu huyu mama ruling ilitoka mwezi wa 4 na mwezi wa 3 ilikuwa kwa gazeti kwa nyumba iuzwe, lakini tunashangaa mashirika ya Kiislamu yako wapi? Kwa sababu huyu mama husaidia mayatima sana na husaidia jamii sana, lakini kitu cha kushangaza ni kuwa hata mashirika ya Kiislamu kusaidia na viongozi wa Kiislamu, huyu mama adhulumiwa wazi. Jamani, mgala muone na haki yake apate bwana. Kwa hiyo huyu mama husaidia hata mayatima, huyu mama husaidia kila mmoja kadri ya uwezo wake. Lakini leo tunashangaa sisi, leo mashirika yote ya Kiislamu kimya, na huyu mama ni mjane. Kwa kweli deni la kwanza alilipa, lakini vipi huyu alete tena summons ati bwanake amefufuka kwenda kutoa nini, kwenda kuchukua fedha tena benki? Vipi mtu afufuke enda akachukue tena pesa benki? Hiki ni kizungumkuti ambacho kiko ndani ya benki. Kwa hiyo asasi zote za kiserikali zinazohusika, sisi tuomba huyu mama apate haki yake, kwa sababu hii ni fedheha kwa benki DTB, kwa sababu kudhulumu mjane. Kwanza huyu mjane kudhulumiwa na benki ni jambo la fedheha sana kwa hii benki. Kwa hiyo wakuu wa benki tunawaambia lazima huyu mama mumpatie haki yake, sio mumdhulumu haki yake ambayo mwenyewe husaidia kuweka hairati yake kwa Mwenyezi Mungu. Lakini leo tunaona ajabu kama benki ya dhulumu mama mjane, na lile deni aliwahi kulipa mara ya kwanza. Leo sisi tunashangaa asasi zote za kiserikali ziko wapi? Asasi za kiserikali ziko wapi zote zinazopigania haki kwa huyu mwananchi? Kama leo mwananchi anadhulumiwa kiasi hiki, vipi mashirika, asasi zote za kiserikali? Kwa hiyo Rais William Ruto, tunakuomba na Bwana Rigathi Gachagua, hili jambo uliingilie kwa hasira kwamba huyu mama lazima apate haki yake ya kimsingi, kwamba hakuna Mkenya atakayedhulumiwa. Hata kwa katiba uliapa kwa utatetea mali na wananchi kutodhulumiwa, lakini leo vipi mjane huyu adhulumiwe? Kitu cha mwisho ndugu zangu, mimi nasikitika ya kwamba tunaona tournament zinaanzishwa na wakuu ndani ya county government ya Mombasa, kwamba leo wameanza tena matournament, viwanja viko wapi? Lakini kweli wanataka kuondosha majanga ya miadarati ndani ya Mombasa, kina Harub Khatri. Lakini je, kwa nini msibuni ajira kwa vijana? Ndugu yangu Harub Khatri, kwa nini usibuni ajira kwa vijana? Leo tournament zazalisha nini na viwanja hamna? Sasa hii ni kuwadaa wananchi kwamba nyinyi mnaekeza kwa vijana lakini hamna kitu. Kitu chengine ndugu zangu ni kwamba miundo misingi, tunamwambia waziri wa miundo misingi ndani ya Mombasa County, hii ni fedhea. Kama leo mvua inanyesha kidogo tu unaona athari yake ni hii. Waziri wa Mombasa County ni kama ambaye hana habari wala hana budget ya fedha katika kaunti hii ya Mombasa. Kitu cha mwisho tukimalizia ndugu zangu ni kwamba tunaomboleza sote kifo cha Jenerali Ogolla, tunawapatia familia yake pole na jamii mzima ya Wakenya. Lakini neno langu kubwa, yote tumwachieni Mungu, ndio anaipanga na ndio aliyetuleta na ndio ambaye atatuchukua. Shukran sana.